Moja kwa moja mtazamaji, tuvuke twende kaunti ya Murang'a. Tunaye mwanahabari wetu Alfi Maina ambaye anazidi kutuhamasisha zaidi kuhusu mada hii ya leo tunayozungumzia studioni, ambayo ni uzazi na kizazi. Maina, tutakusikiza wewe.
Naam, mwenzangu, nipo hapa nimeungana na kina mama ambao kweli wamependeza kweli kweli. Tuweza kusikia hisia zao kuhusiana na mbinu tofauti za kujifungua. Huenda ikawa wanachagua ile mbinu ya kawaida ama ile mbinu ambayo ni ya kuweza kupitia njia ya upasuaji. Tuweza kusikia na kwanza aliye hapa karibia tu hapa. Umependeza kweli kweli, tueleze labda kama mkazi na kama mama unapendekeza mbinu gani na kwa nini?
Mbinu yangu napendekeza, jina langu naitwa Caroline Kamore na napendekeza mbinu ya kawaida unless kuna shida yoyote na mwili wangu. Daktari akiniambia kuna shida, labda nitapendekeza lile pendekezo watanipa, lakini kawaida mimi mbinu yangu ni kawaida, kuzaa kawaida.
Naam.
Ndio.
Shukran sana. Tusikie sehemu za ambaye aliye hapa karibia tu hapa mama. Tueleze wewe kama mama unachagua mbinu gani na pia uweze kupata elimu ya kutosha kabla uchague mbinu hiyo.
Kwa majina naitwa Salome Macharia, mimi ni mkaaji wa hapa Murang'a na mbinu yangu ni kuzaa kawaida. Unaona mimi nimezaa, nimezeeka, kila mtu inamwambiaga ni hiyo hiyo njia, isipokuwa ukipatwa na shida, hapo ndio unaweza badilisha. But kwa maoni yangu na vile nitakaa, mbinu yangu ni kuzaa kawaida.
Asante. Shukran sana. Tusikie sehemu za pia aliye hapa karibia tu hapa, tugusie mbinu yako ya uchaguzi ni gani? Nakushikia.
Kwa majina naitwa Doris Kedi Muroki kutoka Murang'a. Kuangalia pande zetu tukibarikiwa na watoto, nikiwa kama mama mmoja bado natarajia na ngojea kubarikiwa tena na Mungu. Mimi ningeomba sana kama inawezekana Mungu atusaidie sisi zote kusaa kama tuko nomo, hiyo ndio mzuri. Maneno ya kusema tusae operation hiyo inaletangwa kulingana na ile shinda uko nayo ya mwili. Na tungeomba kama itawezekana hata hiyo mashinda pande yenye inakuja naye inazuiwa na madaktari, tunasaa ile njia inayofaa. Na mimi nimezaa watoto wawili na bado nangojea mwingine watatu na nne.
Kila la heri, baraka zikuje kwako. Karibu tu hapa tugusie kama mkaazi, tueleze mbinu yako ni gani unayochagua.
Kwa majina naitwa Ani Wanza Mtiso, mkaaji wa Murang'a kule Gatanga ya chini. Na kwa maoni yangu nimezaa watoto watano na nimezaa normal. Kwa hivyo nasema normal ndiyo kawaida ama kuzaa kawaida ndiyo kawaida. Hii kitu ya kuenda kuambia daktari ati unataka operation, tafadhali hiyo iondoke, tukubali tuzae normal.
Asante. Asante. Tukimalizia na huyu utaweza kusikia hisia zako kama mama ni zipi kuhusiana na mbinu ya kujifungua.
Kwa majina naitwa Felista, mimi ni mkaaji wa Murang'a. Mimi kwa maoni yangu naona ni vizuri mama akijifungua, Mungu amsaidie ajifungue nomo, kwa sababu hii operation inaletewa mama mashida mingi sana. Na ningeomba madaktari waangalie wamama sana, waache kuwaambia wafanye operation, kwa sababu siku hizi mahospitali wengi wanaambia watu wafanye operation juu wanataka pesa. Mimi ningeomba Mungu asaidie wamama wajifungue nomo.
Labda tukimaliza tuambie, labda huenda ikawa unaona kama kumeweza kutolewa elimu ya kutosha kwa kina mama kabla ya kuchagua mbinu yao.
Wao wanapatia wamama, mama ulizwa anataka kuzaa aje. Mimi ningeomba wamama wakubali wawe wanapata watoto njia ya kawaida ya nomo, kwa sababu wiki moja wanakuanga wako sawa. Ukizaa nomo, ukizaa na operation unakaa miezi 3 kwa nyumba.
Asante. Shukrani sana. Naam, hizo ni hisia za wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusiana na mbinu za kujifungua, wachagua baina ya kujifungua kawaida ama ile upasuaji, na kwamba hayo yakipenda kutolewa ili kuweza kutolewa hamasisho kwa kina mama kabla ya kufanya maamuzi hayo. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a tuelekee madukani.